Katika moja ya nchi ambazo takribani wanawake 113 hubakwa kila siku katika eneo moja, Bohlale Mphahlele kutoka jimbo la Limpopo alipokuwa na umri wa miaka 16 alitengeneza njia rahisi ya kuwanasa na kutambua wahalifu kwa uharaka. Mvumbuzi huyu alibuni hereni za kipekee. Yes, hereni zenye uwezo wa kupambana na viwango vya juu vya unyanyasaji wa kijinsia nchini humo, yani gender based violence, pamoja na ubakaji. Kifaa hiki kinachoweza kuvaliwa kinachojulikana kama alerting earpiece hutumika kama zana ya kiintelijensia na ya hali ya juu inayokusudiwa kuwasaidia waathiriwa katika hali ya hatari. Swali utakalokuwa unajiuliza, je, hereni hizi za usalama zitakuwa na uwezo wa kufanya vitu gani? Moja, zitaonekana kama hereni za kawaida, maridadi kabisa na kufanya iwe vigumu kwa mvamizi kutambua, lakini huficha teknolojia ya hali ya juu ndani yake. Kutokana na hereni hizo kuwa na kamera iliyofichwa yenye uwezo wa kumpiga picha mhalifu kwa kubonyeza kitufe nyuma ya sikio lako. Cha pili ni uwezo wa kufuatilia location kwa mfumo wa GPS. Hereni hiyo moja kwa moja itatuma picha iliyonaswa papo hapo na live location ya mtumiaji kwa watu anaowaamini na mamlaka ya huduma za dharura. Ukusanyaji wa ushahidi kutumia hereni hizo utakuwa sahihi zaidi kutokana na uwezo wa kutuma taarifa katika muda halisi, ikitoa ushahidi muhimu wa haraka kwa ajili ya mashtaka. Afrika Kusini ni moja ya nchi zenye rekodi ya visa vingi zaidi vya unyanyasaji wa kijinsia hususan kwa wanawake, ambapo kwa mujibu wa ripoti za polisi takribani wanawake watano hubakwa kila saa moja, huku ripoti zikionyesha wanawake zaidi ya 10,000 wamefanyiwa ukatili kati ya Oktoba 2023 kufikia Septemba 2024. Mimi ni Jina Baltazari.